Kuchukua nafasi au kumpa nafasi nyingine aende huko anakokwenda ni jambo jema, kwa sababu kwa malengo makubwa ambayo klabu ambayo wanayo ndani ya klabu ya Simba, kuna tension kubwa sasa hizi unaona inatoka kwa mashabiki, kuna pressure kubwa inatoka kwa wanachama, kuna pressure kubwa inatoka kwa mashabiki ambayo inahitaji klabu hii kubwa irudi kwenye makali yake. Sasa unabakia mchezaji kama Luis Miquissone ambaye sio hana ile positive impact kwa ndani ya uwanja, lakini unaona leo anakupa kitu kizuri, kesho hakupi kitu kizuri, hana muendelezo, maana yake consistency, maana yake bado unaendelea kujigombanisha wewe na wanachama wako, kujigombanisha wewe na mashabiki wako, kwa sababu washaona kabisa hapa timu hii inahitaji kujengwa upya, yaani timu ambayo inatakiwa kufumuliwa na kujengwa upya. Kwa hiyo ndio maana unaona maamuzi magumu kama haya uongozi wa klabu ya Simba unachukua kuwaacha wachezaji hao ambao wanaona viwango vyao vimeflop, haviwezi kufika mbali zaidi hapa. Kwa hiyo niseme tu ni jambo jema na sisi tumepokea. Mimi binafsi Dr. Mohamed Hamis nimefurahi kwa sura mbili, kama mchambuzi wa soka nchini Tanzania wa masuala ya kimichezo, lakini nimefurahi kwa sura nyingine kama mshabiki wa klabu ya Simba hii na mwanachama ambaye nimesimamishwa kujihusisha shughuli mbalimbali ya klabu ya Simba. Unaona vizuri? Kwa hiyo nimefurahi. Kwa hiyo nimesimamishwa kujihusisha shughuli mbalimbali za klabu ya Simba na nimetii hilo, lakini nimefurahi kwamba hawa wameachwa. Sasa tunaiona Simba bora itajengwa na wachezaji bora watakaosajiliwa, wachezaji wazuri kwa ajili ya kurejesha makali na ubora wa klabu namba 7 na Afrika kwa bora. Nimefurahi sana. Lakini pia Shabani Idi Chilunda ni moja ya thank you ambazo zimenipa faraja kwa pamoja na kwamba alikuwa ashakwenda kwa mkopo dirisha dogo kule KMC, lakini hata ujio wake ndani ya klabu ya Simba, mimi ni mmoja wapo watu ambao niliupinga vikali ujio wa Shabani Idi Chilunda. Hakustahili kucheza ndani ya klabu ya Simba kwa ubora ambao Simba inao, kuwa na mchezaji kama Shabani Chilunda alikuwa hatoshi bado kuwa mchezaji wa kutumainiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo ni sajili ambayo ilifanyika tu kwa kukurupuka tuseme, au kwa kutozingatia baadhi ya vitu muhimu vya usajili, matokeo yake tukawa nayo. Lakini kumwacha moja kwa moja kwangu mimi ni big yes, na nawapongeza walioamua kumwacha moja kwa moja ili akatafuta malisho sehemu nyingine. Na sasa nadhani watakaokuja tunatumaini watakuwa bora zaidi ya hawa. Kama hawa tuwapiga kelele wameachiwa, basi wanaosajiliwa wengine waje wao bora zaidi ya hawa ambao tumewaona na wamepewa thank you.
Dr. Thank you bado zinaendelea, sio mwisho. Unaiona thank you ya wachezaji gani wengine wa Simba?
Paul Marjobe, hiyo thank you naitegemea na naisubiria kwa hamu. Ameferi na ameshindwa kuonesha makali tangu amesajiliwa na kikosi cha Simba. Lakini naiona thank you ya Henock Inonga Vane Banka. Hiyo ni thank you pia ambayo natarajia kuiona. Lakini thank you ambayo pia natarajia kuiona ni Kennedy Wilson Juma, natarajia kuiona hiyo thank you. Lakini thank you nyingine ambayo inaweza katoka natarajia kuiona ni thank you ya Kanuti, anaweza akaachana na klabu ya Simba. Kuna tetesi hizo kwamba anaweza akaachana na klabu ya Simba, lakini pia kuna thank you nyingine anaweza ikatokea ni thank you ya Willy Essomba Onana, inaweza ikatokea. Yes, kwa hiyo hizo ndio thank you ambazo mimi nazitarajia, lakini kuna thank you moja ya kiungo inaweza pia ikatokea. Kwa hiyo Babakari Sali pia naye inaweza katokea thank you, lakini kuna thank you pia nyingine ya kiungo wa ndani inaweza pia naye ikatokea.
Bakasari.
Kwa hiyo binafsi niseme ni mzawa, lakini kwa hiyo binafsi niseme kama tutasafisha maeneo hayo kwa mahitaji ya Simba. Simba ina mahitaji yapi?
Thank you ya Manula ipo.
Na thank you ya Manula. Mimi Manula akipewa thank you kwangu ni big yes, na nitafurahi sana akipewa thank you. Niyo tu mwazi kwamba mimi nitafurahi sana Manula akipewa thank you. Nitafurahi na sababu zangu za msingi. Sitaki kuziweka wazi, lakini nitafurahi kwamba akipewa thank you. Wabaki waliopo ambao wana uchungu na mapenzi mema ya kutumikia klabu yao kwa uaminifu mkubwa. Lakini niseme tu mimi binafsi natamani kuona kamati ya usajili ambayo imepewa rungu, na inasemekana mzee wetu Crescentus Magori ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Inasemekana kama yeye ndio mwenyekiti, kama ndio hivyo yeye ndio mwenyekiti na jopo lake, basi watuletee wachezaji ndani ya klabu ya Simba ambao watakuwa ni mahitaji sahihi ya timu hii. Simba ina mahitaji matano kiufundi. Kwanza inahitaji central striker, mshambuliaji mzuri ambaye atakuwa ni goligeta, ambaye atapata nafasi tano za wazi, atafunga 3 mpaka 4. Sio mchezaji ambaye anafunga nafasi anapata 5, anafunga nafasi moja au hafungi kabisa. Nakupa mfano, ukiangalia mechi ya National R na Simba ambao sisi tulifungwa bao moja hapa na Kok yule kiungo wa National R, tulipata nafasi 11, uongo, kwenye eneo la ushambuliaji. Kama tulipata nafasi 11 kwenye eneo la ushambuliaji, hatukufunga goli hata moja, maana yake.